Sasa unajua umenieleza vitu ambavyo sio vya kawaida, ni vitu ambavyo viko ndani zaidi, ni vitu vikubwa vigumu ambavyo kwa mtu wa kawaida akivisikia hivi anaweza akaona kawaida, lakini ukawaida wenyewe ni kuvisikia tu, lakini bado vinamstajabisha sana, ambavyo sio vya kawaida. Uwezo huu, vitu hivi nyinyi mlivitoa wapi?
Vitu hivi sisi kufikia kuvipata ni kuanzia kwenye ukoo, kwa sababu vitu hivi vilikuwa kwenye ukoo, na baada ya kutoka kwenye ukoo ilibidi kuongeza utaalamu mwingine kutoka nje ya ukoo, ambapo kuna kipindi nilitolewa mimi na babu yangu, nikawa nimepelekwa kwa mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Ngalula, ni mtemi wa sehemu moja inaitwa Bulimba ya Nkilo kwa Kisukuma. Kuna kijiji kamoja ambao kanaitwa Igokero. Maana Igokero ni sehemu watu wanapozalilika wachawi. Baada ya kufika pale tumkute mzee yupo, ikabidi nianze kupitia mazindiko mbalimbali. Zindiko la kwanza nilipelekwa kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa imejengwa kwa kienyeji, wanaita liduku. Baada ya kufikishwa mle ndani, ulikorogwa uji ukaletwa kwenye chungu. Baada ya ule uji kufikishwa kwenye chungu, nikaambiwa nisubiri baada ya dakika 5 kuna watu watakuja ambao utachangia kunywa ule uji. Ukawa umefungwa ule mlango, nikabaki peke yangu mle ndani. Baada ya kama dakika 5 walishuka watu kutoka juu ya paa, ambao wale watu walikuwa na nywele ndefu sana, ni wachafu sana. Ilikuwa inavyoonekana unaweza kukuta labda ni miaka miwili mitatu hawajaoga. Lakini baada ya kufika pale, wao walianza kuchota ule uji. Wakati wakipata kikohozi, akitaka mtu kukohoa, anakohoa anatemea mle mle kwenye uji.
Kuna uji
Kwenye uji humo humo. Mzee Ngalula akaniambia kwamba unatakiwa unywe uji na hao watu. Kusema kweli nilisikia kichefuchefu kikubwa sana. Lakini alichoniambia ile mzee akaniambia kwamba usipokunywa uji na hao watu, la sivyo hutarudi ulikotokea. Ilibidi tu nifumbe macho nikajilazimisha nikanywa kidogo. Baadaye yule mzee alipokuja akanipima kwenye kitovu, akasema kwamba una bahati tu kwa sababu umeweka tu uji kidogo kwenye tumbo lako, la sivyo ambaye angekukuta usingesahau. Zindiko la kwanza hilo nikawa nimemaliza. Tukaenda zindiko la pili. Nikapelekwa kwenye nyumba nyingine ya pili ambayo nyumba hii ilikuwa ni ya tofali, imekandikwa kwa udongo kuanzia chini mpaka juu.
Huko huko,
Huko huko kwa Mzee Ngalula ambako kulikuwa na vijumba kama vitatu. Baada ya kufikishwa kwenye ile nyumba nikaambiwa nipite mle ndani. Baada ya kuingia nilikuta shimo refu sana. Shimo hilo ukilitazama kwa chini, yani huwezi kujua kwamba lina mwisho gani. Unaona giza kule chini ya lile shimo. Baada ya kufika mle akaniambia yule mzee, subiri, kuna mtu atakuja umchanje damu. Ukishamchanja damu na yeye atakuchanja damu. Wewe ulambe damu yake na yeye atalamba damu yake. Baada ya kukaa muda kama kidogo, akaibuka nyoka mkubwa sana kutoka ile chini ya lile shimo kule kwenye giza kule. Akaja akazizungusha juu pale hewani, akanyosha mkia wake mpaka kwenye mlango. Baadaye yule mzee akaniambia sasa nipite kwenye ule mkia wa yule nyoka nikakae pale kwenye kiwiliwili chake. Nikawa najiuliza hapa wakati kupita pale sitadondoka? Akasema yule mzee, pita usiwe na wasiwasi. Nikapita pale kwa yule nyoka kwa sababu alikuwa ni mkubwa sana. Ninatembea mpaka katikati kwenye kile kiwiliwili. Nilipofika pale akaniambia nikae. Nikakaa. Baadaye akaniambia sasa mchanje na wembe ulambe ile damu. Alafu na yeye atakuchanja atalamba damu yako ili mchangie naye damu.
Nyoka huyo.
Nyoka huyo. Sasa nikawa najiuliza kwamba nitakapomchanja ule wembe maana yake sataumia. Akishaumia maana yake atajikunjua. Mimi nitadondoka kwenye ile shimo. Nikawa na sita sita, baadaye yule mzee akawa ameondoka. Baadaye ghafla yule nyoka akatapika wembe kwenye mdomo wake. Akanichanja kutumia mdomo kwenye paja. Akalamba ile damu. Na mimi basi nikafumba macho nikamchanja, nikainama nikalamba ile damu. Nilipolamba tu ile damu, nikajikuta siko kwenye ile nyumba, nimekaa nje.
Ukajikuta nje.
Nikajikuta nje ya ile nyumba. Baadaye ile mzee akaja akasema basi nashukuru sana kwa kufanya hilo. Baadaye akaniambia nimebaki zindiko moja. Sasa nilikuwa najiuliza ni zindiko gani hili? Yule mzee akawa amekuja na watu wawili. Walivyofika wakaweka mafiga yao matatu, wakaleta pipa lenye maji. Wakafika wakabandika. Baadaye wakaanza kuchochea moto lile pipa sasa. Lile pipa likaanza kuwaka. Baada ya kuanza kuwaka ule moto, yale maji yakachemka mpaka ikafikia sehemu ile ya kutokota kuanza kumwagikia. Baadaye yule mzee akaniambia sasa cha kufanya, uingie mle kwenye yale maji.
Wewe uingie kuna maji ya moto.
Kwenye hayo maji ya moto yanayotokota kwenye mafiga pale. Nikamwambia mzee haiwezekani. Kaniambia lazima utaingia. Nikamwambia kwa sababu na mimi nilikotokea nilikuwa najua kwamba nina uwezo mkubwa. Ikabidi tubishane na yule mzee.
Mkabishana, ukambisha mzee kabisa.
Tukabishana. Nikambishia kabisa. Nikamwambia mzee, hili mimi sitaingia na huna uwezo wa kuniingiza. Akasema basi sasa ni mimi na wewe, nani atakayeshindwa kuingia kwenye hili pipa?
Nikatumia utaalamu niliokuwa nao, nikawa nasikia kama vile kitu kinahema. Unaona, kinalazimisha kama vile kuninyanyua nilipokuwa nimesimama, na mimi ninagoma kunyanyuka kwa ile dawa ambazo nilikuwa nazo. Baadaye kidogo ikatokea kitu kikubwa sana kama vile tetemeko. Nikawa naona ile ardhi inahema kupanda juu. Nasikia ile sauti ya kitu kinahema. Basi pale pale baada ya kutumia zile dawa nilizokuwa nazo mimi, ikawa kile kitu kimenizidi nguvu. Nikanyanyuliwa ghafla, nikajikuta nadumbukizwa kwenye yale maji.
Ukaingizwa kwenye maji.
Kwenye yale maji yaliyokuwa natokota. Baada ya kuingia kwenye yale maji, nilijikuta kwenye dunia nyingine kabisa.
Ulijikuta wapi? Palikuwa na mazingira gani huko?
Yaani ni mazingira ya watu tofauti kabisa, kwa sababu watu niliowakuta kule ni watu ambao walikuwa wameshafariki na muda mrefu. Akiwemo bibi yangu kizamama ambaye alikuwa amefariki, alikuwa na miaka kama 4 hivi. Pili, kulikuwa na padri mmoja alikuwa anaitwa Padri Shikome. Huyo padri alikuwa ni padri mmoja wa Misungwi. Sehemu moja ya Misungwi kipindi hicho wakati Bujora kulikuwa na padri mmoja anaitwa Padri Clementi. Yeye alikuwa Misungwi pale, alikuwa anaitwa Padri Shikome ambaye alikuwa na misa Misungwi na nani na kuna kanisa moja liko huku. Alikuwa na makanisa kama mawili ambayo padri naye alikuwa ameshafariki na miaka kama 2. Nikawakuta wako kule. Yaani watu wengi niliowakuta kule ambao duniani walikuwa ni marehemu.
Wote wamekufa.
Wote wameshakufa. Lakini cha ajabu nilimwona bibi yangu akiwa amekaa nyuma ya kichuguu. Sasa nilikuwa najiuliza huyu bibi mbona amekaa nyuma ya kichuguu wakati bibi alishakufa na muda mrefu? Baadaye bibi akawa ameniona. Akaniita, nikawa nimeenda nikamkuta yuko peke yake bibi. Kaniambia, wewe nini kilichokuleta huku? Kamwambia hata bibi mwenyewe bibi nashangaa tu nimejikuta niko huku. Bibi akaniambia kwamba huku wewe hutakiwi. Unatakiwa urudi ulikotokea. Basi bibi alivyotamka tu hivyo, nikajikuta niko nje nimesimama kama kawaida pale pale nilipokuwa nimesimama. Yule mganga kwa amekuja, mzee Ngarura, akaniambia wewe kijana una bahati sana. Kwa sababu bibi yako angekuwa hakupendi, maana yake angekwambia tukae huku huku, usingerudi. Yaani usingetoka kwenye maji. Ndio ilikuwa ni mwisho wako kuishi duniani. Nikawa nimemaliza hayo mazindiko. Basi mzee akaniambia nisubiri baada ya siku 2, nikawa nimesubiri baada ya siku 2. Ndio sasa mzee akawa amenimalizia mambo yangu ambayo nilikuwa nahitaji. Nikawa nimemalizia, ikabidi nirudi sasa.
Ukarudi.
Narudi huku Bulima.
Sawa, sasa umenielezea stage tatu na mimi na maswali kwenye kila stage. Naanzia mwisho. Kule palikuwa ni wapi ambako ulimkuta bibi?
Kule kulikuwa ni kuzimu.
Kuzimu.
Kuzimu. Kwa sababu baada ya kuwakuta wale watu waliokufa, ndipo nilipogundua kwamba huku ni kuzimu.
Ulikaa kwa muda gani?
Kule nilikaa muda kama masaa 2.
Kuna vitu ambavyo uliviona kule tofauti na ambavyo umeniambia hapa?
Yaani vitu ambavyo nilivyoviona kule ni watu tu ambao walikuwa wameshakufa muda mrefu, lakini walikuwa na maisha mengine tofauti na ya sasa hivi. Kwa sababu baba alikuwa baada ya kutoka mle, mzee Ngarura aliniambia hivi, bibi yako umemkuta sehemu gani? Nikasema kwamba nimemkuta kwenye nyuma ya kichuguu. Wakasema kwamba jinsi ulivyomkuta bibi yako akiwa peke yake, wakati alivyokuwa huku duniani alikuwa mbinafsi. Maana yake kumbe unapokuwa mbinafsi huku duniani, unapopelekwa kule lazima unakuwa na ile peke yako, huwezi kukusanyika na watu wote jumla. Ndio maana inabidi unakuwa ni mtu wa kujitenga. Bibi alivyokuwa anaishi duniani huku, baada ya kuniambia hivi nikakumbuka. Sababu bibi alivyokuwa anaishi huku alikuwa hapendi sana kukaa na watu. Alikuwa anapenda kukaa peke yake, hakuwa na story nyingi.
Kumbe ni kweli.
Kumbe ni kweli. Ndivyo maana nilivyomkuta kule, nilimkuta peke yake nyuma ya kichuguu amekaa. Ndivyo nilichokiona.
Watu wanaoenda kule ni watu wa aina gani?
Watu wanaokwenda kule, kwa sababu mimi niliowakuta ni wale tu ambao walikuwa wameshafariki muda mrefu, ndio niliowakuta kule.
Namaanisha ni watu wa kawaida. Kwa mfano mtu ambaye hahusiani na mambo ya kishirikina, uchawi, anaweza kaenda kule, au ni watu ambao walikuwa na madawa, wana ushirikina kidogo ndo wanaenda kule?
Yaani watu niliowakuta kule wengi walikuwa na mambo ambao walikuwa wanapitia mambo ya ushirikina, mambo ya madawa madawa, mambo ya uganga, kwa sababu wengi walikuwa ni waganga. Na huyo, kwa sababu nikikumbuka kipindi hicho, huyo Padri Shikome ambaye alikuwa ni padri wa Misungwi niliyemkuta kule, kuna kipindi kuna bwana mmoja alifunga harusi na mke wake kwenye kanisa hilo la Misungwi. Baada ya kufunga harusi na mke wake, yule bwana akawa ameoa mwanamke wa pili.
Mwanamke wa pili akaoa.
Akaoa mwanamke wa pili. Yule mwanamke wa ndoa akaenda kumshtaki kwa yule padri kwamba padri, mume wangu ameoa mwanamke mwingine wa pili. Yule padri ikabidi amfuate yule bwana. Baada ya kumfuata yule bwana akakataa kwamba mimi sijaoa mwanamke wa pili. Yule padri akawa amerudi. Kuna siku moja tena yule padri akawa amekuja ghafla pale nyumbani kwake, akawakuta wanawake wote wako wawili. Baada ya kusikia yule jamaa kwamba padri amefika, Akamchukua ile mke wake akamuingiza chumbani, ile mke mdogo akamficha chini ya uvungu. Yule padri alipofika pale wakasalimiana, akaingia akakaa. Baadaye akamuuliza, "Bwana, mbona mimi ninavyosikia kwamba wewe una wanawake wawili alafu wewe unakataa?" Yule akasema, "Hapana bana, labda ni story tu za watu wanakudanganya." Yule padri alivyotaka kuondoka akamwambia, "Bana, zile sungi ulizovunjika utazikuta zimevunda." Alafu yule padri akaingia kwenye gari akaondoka. Yule bwana baada ya kujua kabisa kwamba yule padri sasa ameshaondoka, ikabidi sasa aingie ndani kwenda kumwamsha yule mwanamke. Lakini alichokikuta, alikuta yule mwanamke ameshakuwa maiti.
Amekufa.
Amekufa kabisa.
Aliuliwa na nani?
Yaani ndicho kilichomtokea yule mama. Kwa sababu alivyosema yule padri kwamba ulichovunjika maana yake utakuta kimevunda. Maana yake alikuwa anamuongelea yule mke mdogo ambaye alikuwa amemficha yeye, kwa sababu alikuwa amemficha kwenye uvungu wa kitanda. Maana yake ni kama mtu aliyevunjika kitu sehemu, maana yake alikuwa ameficha. Ndio alivyosema kwamba utakuta kimevunda, maana yake kuvunda ni kuharibika. Na kweli baada ya kwenda kwamba akamwamsha yule mwanamke kwamba atoke, padri ameshaondoka, akamkuta yule mwanamke aishakufa tena muda mrefu tu. Ndio kilichomtokea yule bwana.
Sasa ina maana hapo padri ndo alimuua au vipi?
Yule padri ndio aliyemuondoa.
Alitumia nguvu za kipadri au na uchawi?
Unajua zamani, mapadri wa zamani wengi walikuwa wanatumia njia za kishirikina, kwa sababu walikuwa wanatafuta wale mabibi vizee wenye madawa ambao walikuwa wanafukuzwa kwenye vijiji kipindi cha sungusungu. Walipokuwa wanapiga ile sungusungu, wale mabibi walikuwa wanakimbia, wengine wale wachawi wanakimbia, wanakosa sehemu za kukaa. Wale mapadri sasa walikuwa wanawakusanya, wanapowafikisha pale kanisani wanawaambia, jameni, ili Mungu awasamee inabidi dawa zenu zote mzitoe, niwaombee kwa Mungu awasamee dhambi zenu. Sasa wanapotoa zile dawa, yule padri anakuwa anawauliza, sasa hii dawa ambayo umeitoa ina kazi gani? Inabidi yule bibi, kwa sababu ameambiwa kwamba atakapotoa dawa zake atasamehewa makosa yake, inabidi aanze kuelezea. Anaelezea mti wenyewe wa ile dawa, anaelezea jinsi ile dawa inavyochanganywa na ni miti gani iliyowekwa mle na inatengenezwaje. Akishamaliza yule padri anaandika. Akimaliza anaiandika ile dawa anaweka pembeni. Anamuuliza dawa nyingine, na hii ina kazi gani? Inabidi amueleze. Unaona? Akishamueleza ile dawa anaweka pembeni mpaka zile dawa zote zinakuwa zimeshaisha. Baada ya kumaliza zile dawa zote kuzikagua sasa, basi anamwambia yule bibi kwamba wewe umeshasamehewa dhambi zako zote, basi unaweza kukaa. Wengine walikuwa wanakaa nao wale mapadri, wanawahudumia kila kitu, wanawekea wafanyakazi, wanawafulia nguo, wanawapikia chakula, mpaka inafikia vipindi wale mabibi wanafariki, wanakuwa pale pale kwenye maeneo ya kanisa, kwa sababu wanakuwa wamejenga maeneo ya watu ambao walikuwa hawajiwezi. Lakini kwa mfumo huo kwamba watu ambao walikuwa hawajiwezi walikuwa ni wale mabibi ambao ni wachawi wakubwa waliokimbia maeneo yao baada ya kuogopa kukamatwa na sungusungu. Ndio kilichokuwa kinatokea. Ndio maana walijikuta mapadri wengi wanajua sana madawa ya uchawi.
Huyu padri kwa sababu alikuwa anatumia madawa kidogo, inaonekana pia alikuwa ni mtu ambaye nguvu yake ni kubwa, sema ndo akichanganya na hivyo vitu. Kuna matukio mengine ambayo aliwahi kuyafanya huyu padri ambayo unayakumbuka?
Huyo padri nakumbuka kuna tukio lingine alikuwa anatoka kwenye kanisa lake la pili ambalo liko Sumve. Wakati anafika kuna sehemu moja wanaita Mwarwigi, akiwa anatoka kule akawa amevamiwa njiani. Baada ya kuvamiwa njiani, yule padri walivyofika wakapiga chini ya ulinzi akiwa na gari yake, wakamwambia sasa padri, sisi ni ambaye imetufanya tukukamate wewe. Leo ni mwisho wa dunia, itabidi tukuondoe roho yako tu.
Wakamwambia hivyo
Wakamwambia hivyo. Yule padri akamwambia mimi sijakataa kuniua, basi labda tu cha kufanya msubiri niombe kwanza, baada ya kuomba mtaniua sasa. Kwa sababu wao kuelewa na zile nguvu walizokuwa nazo za kishirikina, ikabidi wakubali. Yule padri akapiga magoti, wao walijua kwamba amepiga magoti, kumbe katumia vitu vingine. Kilichofanyika, wale majambazi wakaanguka. Padri akaingia kwenye gari akaondoka, akaenda kuripoti polisi. Wale majambazi wakakuta wako pale pale wamesinzia, pale pale wamesinzia, wakawa wamekamatwa.
pale pale.
Ndio kilichotokea. Tukio la pili alilofanya yule padri.
Yameisha au kuna lingine kwa huyo padri?
Ni matukio mawili.
Sawa. Siku hizi yuko wapi?
Huyo padri sasa hivi ni marehemu,
Alishafariki.
aishafariki.
Hiyo ni zamani au kuna mapadri pengine wa sasa hivi pia bado wanatumia hivyo vitu ushirikina?
Unajua wengi, kwa maoni yangu, kwa sababu vile vile na mimi ni mtaalamu kidogo, wengi sana hata kwenye haya makanisa ya kirokole wengi wanatumia nguvu za kishirikina, kwa sababu unaweza kukuta mtu ananyosha mkono hivi, alafu anavyonyosha ule mkono watu wanadondoka.
Kwa maoni yako.
Wao wanajua kwa sababu anatamka lile jina, unajua, kwa sababu Wanatamka lile jina la kwamba kwa jina la Yesu watu wanaanguka, lakini ule mkono nao unyosha unakuwa na zile dawa ambazo anapoweka ule mkono hivi, zile dawa zinawasukuma wanaanguka. Unaona? Ndio maana wengi sana watumishi wa dini wanapitia mambo ya kishirikina kwa sababu ya ajili ya kutafuta pesa.
Hawako kwa ajili ya dini.
Hawako kwa ajili ya dini. Kwa sababu sasa hivi mifumo ya sasa hivi iko kwenye biashara. Ni tofauti na mifumo ya zamani. Ndivyo wanavyofanya.
Sawa, sasa hiyo ilikuwa swali langu lilianzia kwenye stage ya mwisho ambako yule mzee alikupitisha kwenye yale majaribio yake sijui manini. Stage ya pili ambayo nataka nikuulize swali ni pale ambako ulikutana na yule nyoka. Yule nyoka alikuwa ni nani?
Yule nyoka kwa kumtazama unaweza kutazama kama vile nyoka, lakini ule ulikuwa ni mzimu wa yule mzee, ambapo wewe unaweza kwa ubinadamu ukimwangalia unajua kama vile ni nyoka, kumbe yule ule ni mzimu, yani kama vile mtu ni babu yake na yule Mtemi Ngalula.
Mzimu ni nini?
Mzimu yani ni kitu ambacho kinakuwa kimekufa. Baada ya kufa baadaye kinarudi kwenye uhai kwa kutumia madawa. Kwa sababu kuna dawa zingine unapokuwa umechanjiwa, unaona, unakuta kama vile mimi kuna dawa ambazo nimechanjiwa, inapofikia sehemu naweza nikaishi zaidi ya miaka 110 na kitu. Lakini baada hata ya miaka 112 inafikia sehemu sasa ninazeeka. Nikishazeeka unanikuta nafikia sehemu siwezi kunyanyuka kwenye kitanda. Na ninaongea, tunapiga story kama kawaida, inafikia sehemu naanza kuoza mwili. Unaona, unakuta hii miguu inaanza kuoza na kutoa funza, lakini bado nina hema. Ninakuwa tayari nimeshakufa, lakini niko hai, tunapiga story kama kawaida, lakini tayari nimeshatoka katika dunia hii. Maana yake sasa kinachoongea ni zile dawa nilizonazo ndio zinazotumika kuongea, kupiga story kama kawaida. Wewe unaponitazama kwa macho, unajua ya kwamba huyu ni mzima tu, labda ana matatizo tu ya kiafya, lakini unakuta tayari mimi nilishatoweka. Ukikuta sasa mtaalamu ambaye anajua, akinikuta kwenye hali hiyo, anajua mimi tayari nishakufa. Lakini wewe unanitazama unaniona niko hai. Ili kugundua kwamba sasa hapa tayari kwamba nimeshakufa, mtaalamu wa Afrika anachokifanya, kama niko ndani ya nyumba ya bati, inabidi ang'oe bati juu katikati pale ya ile nyumba, bati moja. Asubiri mpaka muda kama wa saa 6 hivi, ang'oe lile bati, wake ule mwanga wa jua, ukinigusa tu ninakata roho pale pale.
Pale pale.
Pale pale. Unaweza kukuta nikaishi hivyo zaidi ya miezi 6, 7 au mwaka mzima, kumbe nishakufa. Lakini hakuna ambacho sikijui. Ukiniuliza kitu nakwambia. Tunapiga story kama kawaida, lakini unaona funza wanatembea kwenye mwili. Yaani nimeshaoza kabisa, nyama zingine zinatoka. Lakini bado napiga story.
Hizo ni dawa za aina gani?
Hizo ni dawa za kwa Kisukuma tunaita ufakale. Yaani mtu aliyekufa zamani, tafasiri ya Kiswahili.
Hizo unakunywa au unachanjiwa?
Hizo unachanjiwa kwenye mwili.
Wewe umechanjiwa.
Nimechanjiwa.
Kwa ina maana wewe utakuwa katika namna hiyo.
Mimi kwenye kifo changu nitakuwa hivyo. Kwa sababu lazima watoto wangu wajue kwamba baba yao nimechanjiwa nini. Itakapotokea kitu cha namna hiyo, wao watajua tu. Itabidi wang'oe ile nyumba, kama ni nyumba ya nyasi wanang'oa nyasi, ninapigwa jua, basi wananizika. Ndio kitakachofanyika.
Wanajua lakini ulishawaambia.
Wanajua. Wanajua kabisa kila kitu. Kwa sababu na wao wamekulia kwenye mazingira hayo.
Sawa sawa. Sasa kwenye huyu mzee ambaye alikupitisha kuna hayo majaribio ambako na wewe strong katika hivyo vitu. Kwa nini alikupitisha kwenye hivyo vitu vigumu zaidi asikupitishe kwenye vitu vingine?
Vile vitu ilikuwa ni lazima nivipitie vitu vigumu, kwa sababu vile vile nilikuwa na uwezo mkubwa sana. Ndio maana ilibidi anipitie kwenye vitu vigumu kama vile. Angenipitisha kwenye vitu rahisi, isingelikuwa rahisi kunipitisha. Maana yake ningegoma.
Kwa hiyo alikuwa ni mganga naye.
Yule alikuwa ni mtemi.
Mtemi.
Vile vile alikuwa ni mganga. Ni mtemi mmoja ambaye alikuwa anaitwa mtemi wa Sukuma. Sukuma hii. Yaani sehemu za Bulima kuanzia Misungwi, Msalala huko kwenda Misasi, Gudu, ndio yule mtemi alikuwa ametawala yale maeneo.
Huyu mtemi ana matukio ambayo aliwahi kuyafanya ya kutisha.
Yapo.
Nitajie.
Yule mtemi ana matukio kama mawili. Tukio la kwanza, walikuja jamaa fulani kutoka Buhungukila huko, walikuwa wanahitaji mvua. Baada ya kufika mle ambao walikuwa wanaita Mwikulu. Yaani sasa hivi tunaita Ikulu. Kwa sababu zamani kulikuwa na zile ambazo sasa hivi unamkuta rais sehemu anayokaa wanaita Ikulu. Wafalme na wenyewe walikuwa na sehemu.